Kwa hiyo Dr. Mwakyembe, hakuna chombo chochote cha habari cha kimataifa ambacho kimepigwa marufuku.
Mimi nadhani BBC ni chombo cha kimataifa na kinasikika saizi Tanzania. Sasa kimepigwa marufuku saa ngapi? Swala ni utaratibu tu kwamba lazima tujue wenzetu wanaoshirikiana nao, kama naamua chombo cha ndani kinaamua kushirikiana na mwenzake, basi mamlaka yenye inayosimamia masuala ya utangazaji ipewe taarifa. Ni muhimu sana. Wenzetu kwa mfano Burundi, unakumbuka waliwahi kuwafungia kabisa BBC na VOA. Sisi hatuendi huko, sisi tunachotaka ni utaratibu tu.
Naam. Sasa Dr. Mwakyembe, katika baadhi ya kanuni ambazo mmebadilisha badilisha, kuna moja inasema waandishi wanaofanya kazi vyombo vya kimataifa iwe Tanzania au vya kigeni watatakiwa kuandamana na afisa wa serikali. Hilo unalizungumziaje?
Unajua vijana wetu hapa Tanzania wanapenda sana kutia chumvi vitu. Muulize ni kifungu kipi afu kisome hapa wote dunia isikisikie hicho kifungu cha kuandamana, utafikiri yeye ni sijui ni mlinzi wa magereza. I don't even understand. Mimi sielewi anaongelea kitu gani. Mimi naomba tu ni kwamba pale ambapo unaona kwamba kuna utata kwenye ofisi yangu, milango iko wazi, lakini shida tu waandishi wetu badala ya kufanya hivyo wanaenda kutiatia chumvi tu huku na kule, lakini la msingi tu ni kwamba sisi tunataka tuwe na utaratibu katika mahusiano na vyombo vya nje vya utangazaji. Hatujafungia chombo chochote.
Naam, tukirudi ndani kidogo, ndani ya Tanzania, Dr. Mwakyembe, tumeshuhudia kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimefungiwa, vingine vinapigwa fine, na wengi ukizungumza nao wanaona kama hawana uhuru wa kufanya kazi zao kama ilivyokuwa. Sijui unalizungumziaje hilo?
Tatizo tu ni kwamba matukio ambayo limetokea Umoja miaka 5 iliyopita bado mpaka linaonekana kama limetokea jana. Ni kweli kuna vyombo vya habari tulishapiga marufuku, lakini sio marufuku ya kudumu, vimerudia tena kwenye. Ukisha muonya mtu mara tano sita mpaka 10 hasikii, njia pekee iliyopo ni kumwambia pumzika kwa muda. Na hayo mamlaka inayo idara ya habari maelezo chini ya sheria ya mwaka 2016. Tatizo moja tulionalo Tanzania sasa hivi ni kwamba bado tunahangaika kuitekeleza sheria ya mwaka 2016 ambayo itavifanya vyombo vya habari viweze kujiendesha vyenyewe, lakini wanahabari wenyewe ambao walikimbilia mahakamani na tukashindwa kuitekeleza hiyo sheria mapema. Tunataka tuwe na self governing media institution ambazo zina baraza lake huru la maadili la habari na la ithibati, kwa sababu kwa mara ya kwanza chini ya sheria hiyo tumetambua uandishi wa habari kuwa ni taaluma. Kwa hiyo lazima ina vyombo
Shukran sana.
ya kuviunda.
Shukran sana Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania. Na sasa basi kulizungumzia zaidi tunaungana na mchambuzi wetu Dr. Ananilea Nkya ambaye ni mwandishi mwandamizi akiwa naye pia jijini Dar es